Tuongee basi. Siku hizi unakuta kijana unamuuliza, Jonte, mbona hujaoa? Anakuambia wasichana ni wabaya. Unakuta kasichana kanaitwa Shiko unakauliza, Shiko, mbona hujaolewa? Na miaka imesonga, kanakuambia wanaume wote ni maumbwa. Number one, nani alikutuma uende uonje wanaume wote, ndio ukajua wote ni maumbwa? Kuna ule mwanaume ambaye hujafikia, kuna mwanaume hujafikia mwenye hata actually yeye ako fiti, ako poa, ako ready kukupenda, lakini umejaza akili yako na matope that hakuna mwanaume anaweza kuoa saa hizi, that wanaume wote ni macheater. Haujaipatana na mwanaume mwenye hata unamtusi. Unajua wanaume kuna kitu moja tunatakanga. We only want respect. Mwanaume tu ukimpea heshima, hizo zingine mwachie. 'Cause it's my duty to love you as a woman. Mimi nafaa kukupenda. Yes, now, ebu niambie sasa, you don't respect me and you expect love from me. Itakuwa ngumu kidogo, hapo tutapigana kidogo, but ukinionyesha tu uko na ile heshima kama, yaani heshima ya mwanamke, nitakupenda, nitaprovide, nitafanya kila kitu. Before useme wanaume wote ni maumbwa, pia we angalia kama wewe sio umbwa. Pia we angalia kama unafanya vizuri, angalia kama hauna ujinga. Kwa sababu wasichana siku hizi mmekuwa na ile kiburi ya mi siwezi olewa na vijana wadogo, mimi nataka kuolewa tu na watu wako na pesa. Hii pesa unaitisha we mwenyewe uko nayo? Hauna. Hiyo mtu unasema tunataka mtu ako na kazi iko na potential, kazi fiti. We uko na kazi? Kwanza kaa chini ujiangalie. We mchawi wewe, tafutana na watu wa rika yako. Wachana wanaume wazee, au ni guka, au ni baba zako. Ukienda huko kenye unatoa huko ni laana. Mnakuwa na wao, ukitoka huko we umekuwa mzee, shosho mzee. Na tukiangalia miaka uko mdogo. Hiyo ni ujinga. Wasichana, wacheni umbea na ujinga ya kutafutana na wazee rika ya baba zenu. Mtakufa mapema.